Kwa jina naitwa Titus Benjamin Mnyanyi. Mimi ndio nahodha wa meli ya MV Liemba. Meli hii ambayo ina umri takriban miaka 105. Meli hii itengenezwa Ujerumani, sehemu inaitwa Papenburg, na walitengeneza mahususi kwa ajili ya vita. Hii meli ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya vita na ikasafirishwa kwa maji, yani bahari, kutoka Hamburg mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam ikasafirishwa kwa reli. Wakati huo reli ilikuwa inaishia Urambo, kwa hiyo ikabebwa na reli. Meli ilikuwa ni pieces, ilikuwa kwa vipande vipande, ilikuwa kwenye maboksi 5,000. Kwa hiyo ilikuwa kwenye maboksi, na kwa hiyo ikaletwa mpaka Urambo. Wakati huo reli ilikuwa inaishia Urambo, ilikuwa haifiki Kigoma mjini. Kwa hiyo kutoka Urambo mpaka hapa Kigoma ilibebwa na wapagazi. Kutoka Urambo mpaka Kigoma ilibebwa na wapagazi. Kwa hiyo ikafika hapa, na hapa kuna chelezo ambacho kinaitwa slipway, ndio meli iliunganishiwa hapa. Kwa hiyo meli hii imeunganishwa kuanzia mwaka hiyo huo 1913 na ikamalizika 1915 ndio ilipoanza kazi. Kwa hiyo wakati huo Mjerumani walikuwa wameshaanza vita na Mwingereza, na mahususi alitengeneza hii meli kwa ajili ya kubeba askari wake, na hii kwa hiyo ilikuwa ni meli vita. Kwa hiyo ikaanza kazi 1915 na ikaanza kupigana na Mwingereza. Kwa hiyo Mjerumani alivyoshindwa vita mwaka 1918, meli hii ilizamishwa. Ilizamishwa katika mdomo wa mto Malagarasi. Mto Malagarasi unapomwaga maji kwenye ziwa Tanganyika, ndio meli ilipozamishwa pale. Kwa hiyo imekaa chini ya maji miaka yote hiyo, na baadaye ikaja kuibuliwa mwaka 1924. Kwa hiyo imekaa chini ya maji kwa miaka 7. Kwa hiyo Mwingereza alipoibua hii meli ikaendelea na shughuli zake za kibiashara kwa ajili ya Mwingereza na kwa ajili ya kulinda mipaka yake. Kwa hiyo meli hii wakati huo ilikuwa inatumia steam. Yaani steam ni kwamba inatumia mvuke. Kwa hiyo meli ilikuwa inatumia mvuke kwa ajili ya kusafiria. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa SS von Gosen. SS von Gosen, hiyo von Gosen ilikuwa ni jina la kamanda wa Kijerumani. Kwa hiyo baadaye mwaka 1956, wakati ameshachukua Mwingereza, ndio ikabatizwa jina na kuitwa MV Liemba. Kwa hiyo MV Liemba ilipewa hilo jina na aliyekuwa mke wa gavana wa kwanza wa Kiingereza katika hii Tanganyika Territory, ndio akaipa hiyo jina la MV Liemba. MV Liemba, Liemba maana yake ni maji kwa lugha ya Malungu. Malungu ni watu ambao wanaishi kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika. Kwa hiyo inaitwa maana Liemba ni maji. Kwa hiyo meli sasa hivi inatembea katika mwambao wa ziwa Tanganyika kutoka Kigoma mpaka Mpulungu, bandari ya Mpulungu ambayo iko Zambia, na tunasimama katika vituo 16, vituo vya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa, na baadaye tunaingia Zambia. Na ina wafanyakazi 30 mpaka sasa hivi, na meli hii kwa sasa hivi imesimama kidogo kwa ajili ya matengenezo makubwa. Kwa hiyo meli hii pia imefanya kazi kubwa sana ya kubeba wakimbizi. Ilikuwa inachukua wakimbizi kutoka Tanzania kuwarudisha DRC. Ni wakimbizi ambao walikimbilia Tanzania, kutoka DRC wakimbilia Tanzania. Kwa hiyo baadaye ikawa inarudisha wakimbizi kutoa Kigoma kuwapeleka DRC. Pia imefanya kubeba wakimbizi, na hapa juzi juzi katika Warundi waliokuwa wanakimbia nchi yao wanakimbia Tanzania, pia ilisaidia kuwatoa katika mpaka wa Tanzania Kagunga na kuwaleta Kigoma. Kwa hiyo meli hii sasa hivi ni meli ambayo ni meli ya muhimu sana, na meli hii ni meli tegemezi sana kwa watu wanaoishi katika ziwa Tanganyika. Ni meli ambayo inawasaidia vitu vingi sana, na ni meli ambayo inasaidia kutoa biashara kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ni meli ambayo ni ya muhimu sana na watu wanaitegemea sana meli hii. Kwa hiyo meli hii pia inabeba bidhaa za maduka kutoka Kigoma kupeleka kwenye vituo hivyo vingi vingi vya mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Vijiji vyote ambavyo vina maduka maduka kando kando ya ziwa vinategemea meli hii kwa ajili ya kubebea biashara yao. Kwa hiyo meli hii ni ya muhimu, Na mpaka sasa hivi ni meli tegemezi sana kwenye watu wanaoishi kwenye ziwa Tanganyika.